Ijumaa zilizopita tulisema tuingie kuzungumzia baadhi ya mambo ya kisheria. Tulianza na somo gani? Mambo ya ndoa. Hebu tuanze rasmi mambo ya ndoa. Ndoa, Kiswahili ni ndoa, Kiingereza Kiarabu an-nikah, sawa. Ma huwa an-nikahu lughatan wa istilaha? An-nikah, nikah maana yake nini kilugha na kisheria? Walidhalika inda al-arab tanakahat al-ashjaru idha tadakhalat, miti inapokuwa tawi na tawi yakaingiliana yakakutana matawi mawili, Waarabu wanasema matawi yamefanya nikah, bimaana yamekutana na kuingiliana. Kwa hiyo an-nikah kilugha ni kufanyaje? Kuingiliana, kuchanganyika, kuwa pamoja. Kisheria nikah maana yake ni aqdun la yasihhu illa biwajhin makhsus, ni fungamano ambalo haliwezi kuswihi ila kwa mfumo maalum, kwa utaratibu maalum. Ndoa ilikuwepo tangia zama za Nabii Adam alayhi salam. Kati ya mwanaume na mwanamke, yupi aliyeanza kuumbwa? Mwanamke? Mwanaume. Kisha akaletwa nani? Mwanamke. Nabii Adam alayhi salam alipoumbwa, aliumbwa akiwa anaishi mitaa ipi? Mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Msasani, mitaa ya Yombo, Dovya. Mitaa gani alikuwa anaishi? Mitaa ya peponi. Waislamu tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa mtu kuishi peponi, unakula raha zote, kuna haja gani ya kuwa na mwanamke? Zinatosha pepo. Lakini nature, maumbile ya Allah alivyotuumba sisi, mwanaume ili starehe yake ikamilike lazima awe na mwenzake, bimaana ya mke. Ndio maana akasema mwanawachuoni mmoja, bachela hajui raha za dunia. Mtanisamee leo kidogo, najua tuko wengi. Wangapi bachela humu ndani? Sasa wewe unaificha mkono wako, ndo mimi sikujui au Mungu anakujua. Mkono juu leo tunakupigeni dua leo, mtaoa inshallah. Mkono juu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu asichukue roho zenu mpaka kupeni wake wema, wenye kheri, wazuri na kizazi kizuri kabisa. Tuseme amin. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kisha waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, kisha akajalia mwenza wake kutokana na nafsi hiyo. Lengo ni nini? Liyaskuna ilaiha, ili huyo baba yenu apate kutulia kupitia. Utulivu upo kwenye ndoa. Wallahi hata zinaa haina utulivu. Mtu anaweza akasema bana, si tendo lile lile. Mimi nitakupa ushahidi, hata tendo lile halina utulivu. Kwanza nafsi yako ina mchecheto na inapapara sana, kwa sababu inajua kwamba mimi hapa Mola wangu haridhiki ninachokifanya, ubishi wako tu. Pili, huna raha kwa sababu una wasiwasi utaonekana. Kwa hiyo ni starehe ya muda mfupi, madhambi chungu nzima. Njoo kwa mke wako, Mtume anasemaje? Tuanze na Allah. Allah anasemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu Na miongoni mwa alama za Allah zinazoashiria uwepo wa Allah ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wenza wake. Lengo lamul illa hiyo, si ndio baba? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mpate utulivu kwayo. Utulivu wa mwanaume ni nini? Ndoa. Kisha akasema vitu viwili hivi, vitu viwili vinatoka kwa Allah. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu, baina nani na nani? Mke na mume, mawadda, mapenzi mazito kabisa, makubwa kabisa, na rahma na huruma. Tuko pamoja Waislamu? Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi na ndefu kidogo, sehemu ya hadithi hiyo akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapokutana na mke wake wa halali kimwili wanapata thawabu kana kwamba wametoa sadaka. Sahaba akastuka, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata, ewe Mtume wa Allah, yani mtu aiendee matamanio yake mwenyewe, afanye kwa maslahi yake, kwa raha yake, kwa starehe yake na thawabu juu. Akasema naam, atapata hiyo raha na atapata na thawabu. Akawaambia, mnaonaje tone lile la mania kilipeleka sehemu ya haramu, anapata raha apate? Akasema anapata. Anapata thawabu, anapata dhambi? Akasema anapata dhambi. Akasema basi ni hivyo hivyo akifanya na mke wake wa kheri, mke wake wa halali. Tuwa moja Waislamu. Kwa hiyo hii ndio ndoa. Kilugha ni kuingiliana, kisheria ni mfungamano maalum ambalo halifanyaje, haliswihi ila kwa mfumo maalum. Shurutu sihhati nikah, masharti ya kusihi kwa ndoa. Ili ndoa isihi, vitu vingapi vizingatiwe? Leo tuishi na kimoja tu. Sharti la kwanza kabisa, ridal mar'a, ridal mar'ati, ridhaa ya mwanamke muolewa. Ridhaa ya nani? Muolewa. Sharti la kwanza hilo. Kwa nini Uislamu unasema ridhaa ya muolewa? Kwa sababu wapo wazazi ambao wanawalazimisha mabinti zao kuolewa na wanaume ambao hawajaridhika nao. Kweli si kweli? Nenda katika vitabu vya Sunan utakuta mwanamke mmoja kaja kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, inna abi zawajani min ibni ammi wa ana lahu kariha, ewe Mtume wa Allah, baba yangu ameniozesha mtoto wa ammi yangu. Kizungu mnasemaga nini mtoto wa ammi? Cousin. Kaniozesha cousin. Yani baba mtoto wa kakake wa kiume kamuozesha binti yake, ili hali mimi binti hakuwa chaguo langu yule mwanaume, japo mtoto wa babangu mkubwa. Na Kiislamu inasuhi hiyo eh? Kabisa. Na vijana wengi mnanyimwa sana haki na wazazi. Kijana anaweza akampenda mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mamake mkubwa, mtoto wa mjomba wake, mtoto wa babake mdogo, akaambia we una wazimu we, ndugu yako huyu. Sasa anayejua udugu ni sie viumbe au muumba? Allah katika sura ya 9, katika sura ya 4 An-Nisa kaweka wazi, Takriban sifa za wanawake aliyokataza kuwaoa: mtoto wa shangazi umo hayumo, mtoto wa baba mkubwa umo hayumo, mtoto wa mjomba umo hayumo. Mnaitana tu kaka na dada kikawaida, kisheria halali yako. Na hii mada tutaileta ushahidi wa kukuruhusu tena kwa aya. Si mnajua sisi hatuongee bila dalili, kwa aya tutabeba na msahafu siku ya mkononi hapa. Sasa binti anasema, Rasulullah, nimeozeshwa mtoto wa baba mkubwa na Mtume, hali ya kuwa mie sikumtaka. Mtume kawaita wazazi wa pande mbili, baba yake mzazi na baba mkubwa wake, familia zote. Ndio kusema naye, hii ndoa ninaifuta mimi, ndio kadhi wa makadhi, imamu wa maimamu. Binti akasema, ya Rasulullah, ma hadha alladhi aradtu, sikukulalamikia ili uivunje hii ndoa. Lengo langu wazazi wapate message kutoka kwako ewe Mtume wa Allah, ya kuwa haifai kumlazimisha binti yako kuolewa na mwanaume ambaye hamtaki. Kama ambavyo akikuletea mwanaume ambaye hana dini, wewe una haki ya kukataa, na yeye pia ana haki ya kukataa mwanaume ambaye si chaguo lake. Unless uniambie kakuletea mtu ambaye chapombe, hana dini, kampenda tu, HB wangu huyo anakwambia, mwambie hapa hakuna HB, hapa dini tu. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo hii ni sharti la kwanza, ridhaa ya mwanamke. Walidhalika Mtume wanawake kawagawanya katika makundi mangapi? Makundi mangapi? Mawili. Akasema la tunkahu athayibu hatta tustamara. Kuna thayib na kuna bikra. Haolewi mwanamke thayib. Thayib ni mwanamke asiyekuwa bikra, mkubwa. Haolewi ila kwa agizo lake na amri yake. Wala tunkahu thayibu hatta tustadhana, wala mwanamke bikra haolewi ila kwa idhini yake. Kisha akasema wa idhnuha as-sukutu, na idhini yake ni kunyamaza. Na katika riwaya nyingine akasema wa idhnuha as-sumutu, idhini yake ni kunyamaza. Yani binti bikra ukimfuata baba, mwanangu njoo, Sheikh, nikumbushe jina lako, mwanangu leo kaja kijana mzuri mwenye dini yake, nafikiri unamjua, mtoto tu wa nyumba ya tano hapa, Shaabani Masud, anataka kukuoa, anataka kukuoa. Bikra akinyamaza ndio nini? Ndio kakubali. Asipokubali atakataa tu. Unajua kukubali kuna aibu ndani yake, si ndio? Kuna haya eh? Ndio utamkuta ukimwona anaanza kung'atang'ata kanga, ujue mambo safi. Kama hataki atanuna, atakataa hata kwa bega hivi, atakataa tu. Sasa zama hizi mbona mnaanza kucheka? Mimi sijasema kitu, nyinyi mshajua mpaka ninachokisema. Nyi kweli mnajua ghaibu nyie. Zama hizi. Haya, malizia nyinyi mliocheka. Eh? Hakuna mabikra. Kweli? Kweli? Eh. Mimi nimekusudiaje? Sheikh akasema, mimi nimesema zama hizi, Sheikh akasema hakuna mabikra. Zama hizi bikra wapo, ila si kwa wingi kama zama zile. Ila bikra wa zama hizi, je, akiambiwa kaja fulani atang'ata kanga, atanyamaza hivi?
Atafunguka tu atamwagika. Wallahi zama zimebadilika sana. Zama zile mwanamke anaolewa anapelekwa kwenye holi na wanawake wenzake, mwanamke analia. Uongo jamani? Zama hizi mwanamke anaingia holini anacheza. Sasa wewe, sasa mimi najiulizaga, mtu mmoja akaniambia, shehe, hawa ungekuwa mabikra hawa wasingecheza, kwa sababu bikra kashafunzwa kwamba kuna shughuli inamsubiri. Huyu hana wasiwasi, huyu ni mwalimu. Kuna shehe mmoja akaniambia, kaba shehe, kanitumia clip, kaba shehe, angalia dunia sasa hiyo, mwanamke anaingia ulini na vela anacheza, anakatika. Sasa akaniambia unajifunza nini hapo? Kaba nisaidie shehe. Shehe mkubwa, sitaki kumtaja jina rafiki yangu, maana tunaonyeshana baadhi ya maovu ili tuweze kufanya nini, yaani baadhi ya vitu tuweze kukemea. Akaniambia bwana, mimi ninachojifunza hapa hapa ubikra hamna. Bikra hawezi kucheza cheza ovyo mbele ya watu. Kwa pamoja Waislamu? Kwa hiyo zama hizi bikra wapo, lakini dunia ilivyopanuka, ma social media, utandawazi, uoga haupo. Kwa binti yako anaweza akafanyaje? Akafunguka, tunamtaka simtaki. Kwa hiyo si kila binti atakayetoa maoni yake kwenye masuala ya kuolewa ukamtuhumu sio bikra huyu. Mtume anasema bikra atanyamaza tu. Hapana, zama zimebadilika. Tumeelewana Waislamu eh? Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio sharti la kwanza, lazima anayeolewa awe ameridhia. Kadri ya Ijumaa zitakapokwenda, insha Allah tutakuwa tunaendelea na mada hii. Tuishie na hii namba moja, tufungue mlango wa maswali. Ikifika saa 8 kamili tuagane kwa salama. Na hata kama sitokuwa na khutba, kwa sababu wakati mwingine tunapumzika kidogo, nafsi nayo uipe nafasi yake, lakini nitaswalia hapa, hata kama khatibu atakuwa Sheikh Abedi au Sheikh Ismail, nitaswalia hapa, na baada ya swala tutaendelea na mawili matatu katika dini yetu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutumie robo saa iliyobaki tufungue mlango wa maswali. Kile ambacho tutaweza kukijibu hapa hapa tutakijibu, kile ambacho kinahitaji rejea kwenye vitabu tutaomba mtupe muda na Allah atuwafikishe.
Nafasi ipi tuliopewa hapa, kwa mfano nguvu ama pesa ama nafasi ipi tunapewa?
Shekhe anauliza, anasema sheria ilipotupa ruhusa ya kuoa hadi wake wangapi? Wanne. Kigezo hasa cha mtu kuongeza wa pili, watatu, wanne, kigezo ni nini? Nguvu ya pesa au nguvu ya mwili? Vyote viwili, vyote viwili. Unaweza ukawa una nguvu za mwili lakini uwezo wa kumlisha na kumvisha huna huyo mke wa pili, inakubidi usioe. Na wanaume wengi mtaniwia radhi, mimi shekhe wenu, kijana mwenzenu, wanaume wengi tunajiongezea wake kiholela, hali ya kuwa hatuwatimizii kula na kunywa. Mpaka mimi najiuliza, tunaoa kwa sifa? Maana siku hizi watu wanaigana, akisikia mtu mzee wa mathna, mzee wa mathna, naye anaingia kwenye mkumbo. Jamani, haya mambo sio mkumbo, haya mambo yana taratibu zake. Kuna msemo unasema, shekhe wangu, huyo mmoja nanga inapaa. Kuna mmoja, huyo mmoja nanga inapaa, huyo wa pili unawezaje? Kweli una nguvu hatari, huyo mwanamke mwenyewe mpaka anakwambia bwana, wewe ongeza wa pili, mimi utaniua. Lakini sasa kula, kunywa na mengineyo huwezi. Kwa hiyo mwanamke inabidi umwombe Allah tu afanyaje, akupe uwezo huo wa kumudu kuoa wa pili ili uweze kumtunza. Tumeelewana Waislamu? Ni haram kuoa mke wa pili hali ya kuwa uwezo wa kumlisha na kumvisha na malazi huna, tena ni dhambi. Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayia biman yaulu, yatosha mtu kupata madhambi akitelekeza familia yake ambayo inamtegemea kwa kula. Na kama unazo nguvu za fedha kuoa mpaka wanne, nguvu za mwili huna. Shekhe wangu, mswalie Mtume. Sawa, Uwezo wa kula na kunywa na kuvaa vizuri upo. Wanawake hawa hawataki hivyo peke yake, kuna mengine. Kama huna hayo mengine, pia mshukuru Mungu, stiri aibu yako. Kwa hiyo Uislamu unaposema tumeruhusiwa kuongeza mpaka wanne, vigezo ni vyote viwili, uwe na uwezo wa kimwili na kufanyaje na kuweza wa kimatumizi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam.
Pole sana. Wanasema wengine kwamba wao wanaongeza kwamba kuna hadithi ya Mtume kwamba alimwamrisha sahaba kwamba aongeze. Sielewi kwamba hapo kuna kijana pale.
Ndugu yangu kaongeza, tumempa nafasi kwa sababu mgeni naona kwenye msikiti wetu leo, mashallah. Anasema sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mbona kuna hadithi ya Mtume inasema sahaba mmoja akaja kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, maisha magumu, binti wa watu kabla hajanikimbia mimi namuacha. Mtume akamwambia hapana, usiwe na papara, mimi nakupa njia, ongeza wa pili. Kaongeza wa pili, mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Ya Rasulullah, hao wawili washanishinda, mimi nawaacha. Akamwambia hapana, ongeza watatu. Akaongeza watatu. Ya Rasulullah, nanga inapaa zaidi. Akamwambia ongeza wanne. Wanne akapata idea, twende porini tukakate kuni. Wakauza kuni, wakatajirika. Hadithi hii rawahu mpenda wanawake. Hadithi hii mpenda nani? Rawahu nani? Rawahu wapenda wanawake. Haya sio maneno ya Mtume, haya ni maneno ya kutungwa. Na mimi nitakupeni dalili katika Qur'ani na Sunna kuonyesha haya ni maneno ya kutungwa wala sio hadithi. Kwanza Qur'ani inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi illa juu ya lile ambalo lipo ndani ya wasaa wake. Mtume vipi ambebeshe mzigo mtu mke wa kwanza akashindwa, amwambia ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza wa nne. Wewe shehe tu watemeke kuuliza, sema shehe, hapana, usiongeze wa pili. Huwezi kutoa fikra hizo kuongeza. Ina maana mimi leo tuna akili kuliko Mtume. La pili, katika masharti ya ndoa, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo katika nyinyi aoe. Huyo mke wa kwanza tukashinda kumtimizia, Mtume amwambie ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza wa nne. Ndio maana wanawachuoni wa hadithi wanasema hizo sio hadithi, hizi ni hadithi, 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 hadithi nini? Tunasema kwenye vitabu tunasoma wakati tunasoma primary bana, uongo nini, si utamu kolea, si ndio? Hizo ni hadithi zile bwana, sio hadithi za Mtume. Na hadithi hizo ziko nyingi huko Iraki huko, siku ya sikukuu, siku ya sikukuu ya Eid ya kuchinja, sunna anatakiwa tuchinje mnyama gani? Wanyama wa aina ngapi? Ngamia au ng'ombe au kondoo au mbuzi. Wauza kuku wakaona soko hamna kwenye Idi hii, wakatunga hadithi yao. Sikizeni sasa, rawahu wauza kuku. Wakasema zama za Mtume Bilal alikosa uwezo wa kumchinja ngamia, uwezo wa kumchinja ng'ombe, uwezo wa kumchinja kondoo, uwezo wa kumchinja mbuzi. Katika jitihada zake akaamua mchinje jogoo. Akamwendea Bwana Mtume, Bwana Mtume, nimekosa uwezo wa wanyama hawa nne, angalau lengo kumwaga damu, mimi nimemchinja jogoo, unasemaje? Mtume akacheka akasema, muadhinun dhaha bimuadhin, mpiga adhana kamchinja mpiga adhana mwenzake. Kuku akanunuliwa kwelikweli. Sasa hizi hadithi jamani, sio hadithi hizo, ni hadithi hadithi hadithi, uongo njoo utamu kolea, si ndio? Ndio huo hadithi hizo, sio za Mtume. Kwa shekhe wangu, hii hadithi haipo, hata kiakili haipo. Naam, swali la pili. No, maswali mengi leo. Haya, tumpe shekhe kidogo. Wa alaikum salam. Alafu utafuata wewe mwenye fulana ya blue, fulana ya kijani.
Kuoa wake wawili, watatu, wanne tuseme. Sasa mara umeoa mke wa pili, hutaki yule mke wako wa kwanza ajue kwa sababu ya kuharibu mambo, pengine akakuwekea mkazo wa hali ya juu.
Mambo.
Unaona bwana? Kwa hivyo hukumu yake ni nini?
Takbir. Allahu Akbar. Shekhe anasema hivi, unataka kuoa mke wa pili, lakini mamie sheghele bi mkubwa mkali sana. Je, yafaa kutumia hikma ukaoa mke wa pili bi mdogo kwa siri, ili mradi kule kuwepo amani? Jawabu, ndoa ya siri kisheria inakubalika. Na katika masharti ya ndoa hakuna sharti ya mke wako wa kwanza kujua, hili sharti alipo. Tumeelewana eh? Katika masharti ya ndoa bi mkubwa lazima umjulishe, usipomjulisha ndoa hakuna, hilo halipo. Tuko pamoja Waislamu? Najua wanawake watachukizwa na vitu kama hivyo, lakini hii ndio dini, lazima tuseme ukweli. Ila wanawachuoni wakasema kujulikana kunapendeza, kwa sababu Mtume kasema tangazeni ndoa. Lakini jambo la pili, ili uweze kugawa zamu. Jambo la tatu, ghafla ukifa yule naye aingie kwenye fungu la urithi, asije kudhulumiwa. Lakini bi mdogo kama karidhia umuoe kwa siri na uende kwake mchana tu, inakubalika? Ikubaliki? Inakubalika muda wa kuwa haya ni makubaliano na ridhaa yake yeye mwenyewe, ikiwa masharti yote ya ndoa yamefanyaje, yamezingatiwa, wali wake alikuwepo, yeye aliridhia, yale masharti yote ya ndoa yametimia. Kwa hiyo shekhe wangu, ikiwa upande ule wanaolewa na wewe mmeelewana, hilo hakuna tatizo. Mwenye fulana ya kijani.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Mimi swali langu la kwanza,
Naam, alafu tunahamia huku jamaa, tusiwasahau hawa.
na maswali mawili. Swali langu la kwanza ndio aliuliza Sheikh hapa.
Ndio.
Swali la pili nilikuwa nauliza kuhusu utaratibu wa wanandoa kuvishana pete. Je, ni jambo la kisheria?
La kwanza ndio hilo swali lake, wana wa ndoa kuvalishana pete katika sheria. Niko na shehe hapa anawatafsiria ndugu zangu wasiosikia, sawa eh? Natoa mfano tu shehe, utaniwia radhi samani eh? Utaona mke na mume, huyu kachukua pete tap kamvalisha, na huyu naye kachukua kamvalisha, wanavalishana mbele ya watu. Huu si katika Uislamu. Hakuna aya wala hadithi iliyosema uchumba ni kumfunga nini? Mfunge, wanasema mfunge nini? Pingu, pete. Bwana Mtume alikuwa anavaa pete, lakini hakuna pete ya ndoa. Hii kitu kimeletwa na wazungu, wala hakijaletwa katika Uislamu. Na kukuthibitishia hilo zaidi, mke na mume, mwanaume na mwanamke bado hawajaoana, anamshika mkono, mwangalie basi mwenzio. Ruhusa hii ya kushikana imetoka wapi? Kuna maeneo mengi Waislamu tumeacha desturi za mtume wetu na kuchukua desturi za wazungu. Leo mtu akivaa pete unamwangalia, ah, wewe hujaoa eh? Vipi, kwa nini hujaoa? Mimi sivagi pete. Hujaoa wewe? Mimi nimeoa. Vipi, mbona sikuoni na pete? Sisi uzungu. Wazungu kule kwao asiyekuwa na pete haingiliki mke wa mtu au mume wa mtu. Sie nao tunaelekea huko huko. Kwa hiyo shehe wangu, desturi ya kuvalishana pete ya uchumba hilo halipo kabisa katika Uislamu.
Sheikh, kabla hujamia, kuna watazamaji wanauliza swali, je, kumuolea mwanamke mtu aliye mbali inakubalika?
Tutarudi.
Na mwingine anasema mtu anaoa mke wa pili anampelekeza mke wa kwanza, likoje ili kisheria?
Haya, kamerameni wetu anaturusha live na tunaonekana na ndugu zetu nyuma ya pazia. Anasema tuwape haki yao. Kuna maswali mawili kutoka huko tuwajibu. Swali la kwanza kupitia katika social media, anasema muulizaji anauliza, hii ndoa ya kumuolea mtu kwa niaba hii ikoje? Bwana harusi yuko mbali, yupo Ulaya, bibi harusi yuko Tanzania. Bwana harusi anamtuma wakala wake akamuolee kwa niaba.
Sheria inasemaje? Jawabu, sheria inakubali kuwakilishana katika ndoa bila ya tatizo lolote, kwa mfumo ambao atausimamia yule shekhe na yule kadhi atakayefungisha hiyo ndoa. Suali la pili, wanaume wengi akishaoa anamtupa bi mkubwa, na hiyo ni kweli. Kipya kinyemi, uongo jamani? Yaani tatizo letu kubwa si wanaume, uadilifu. Laiti tungelikuwa waadilifu, shehe wangu, wanawake wasingelikuwa na tatizo sisi kuwaolea. Qur'an nasemaje? Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Mume mwenye mke zaidi ya mmoja asielemee kwa mmoja tu. Na Mtume akasema mwenye mke zaidi ya mmoja akaelemea kwa mmoja, siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa mwili wake umepinda, utakuwa watembea unaitwaje? Nishasahau hii lugha. Eh? Kuna ile nini? Chiba. Mtu anatembea hivi bwana. Neno linanizunguka kwenye mdomo nimelisahau. Mume mwenye mke zaidi ya mmoja akaelemea kwa mmoja, atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa na yeye amepinda mwili wake. Kwa hiyo ni dhambi na ni kosa kubwa sana. Lazima ugawe haki sawa kwa wote bila kumpendelea yoyote katika wao. Bali tunatakiwa tuonyeshe zaidi mapenzi kwa bi mkubwa, ili asiwe na pressure kwamba huyu sasa kashanitoka. Tumeelewana jamani eh? Na kama alivyotangulia kusema, wengi shekhe wangu tunaoa kwa sababu nyingi, si kwa sababu ya dini tu. Siku hizi tunaoa kwa sifa. Kuna msemo unasema sasa hivi, msemo mpya wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Mke wako akikusumbua mpandishe cheo. Msemo ushakusikia? Kwanza mimi nikaanza kushangaa, cheo cha nini tena? Muolee atapata cheo, ataitwa bi mkubwa. Kumbe tunaoa kwa sababu ya kupandishana vyeo eh? Sio kwa sababu ya dini. Allahu akbar. Naam. Sheikh, swali tatu sheikh, naomba moja moja tu. Du.
Mawili basi, mawili.
Saa 8 kamili tayari.
Mawili.
Waislamu tuongeze muda gani? Eh? Saa 9 kamili. Tuongeze dakika 10 basi mpaka saa 8 dakika 10 inshallah. Na mtu ajitahidi aulize swali moja na afupishe muda.
Swali la kwanza linasema hivi, baadhi ya sehemu umekuta wazee wakiwafumania watoto wao pale pale inapigwa ndoa, hata wakeme
Muajala. Muajala.
cha mkeka, yani watu watembea na mkeka kabisa kutoka. Sasa hili likoje kisheria? Swali langu la pili, hata hapa msikitini kwetu na misikiti mingine unakuta khatibu anaendelea, watu wanazungumza na hutuba, mtu anakuja sogea sogea, huyu anamjibu sawa, mmejibana.
Ndio.
Kuzungumza ndani wakati hutuba inaendelea pia inafaa?
Swali lake anasema siku hizi kuna ndoa inaitwa ndoa ya muajala au ndoa ya mkeka. Kuna watu wanatembea na mikeka yao. Akimfumania binti yake mwanaume anapiga pale pale ndoa ya muajala au ndoa ya mkeka. Muajala ni neno la Kiarabu inaitwa muajjala, yani ndoa ya kuharakisha, yapo kwa hapo. At-ta'jil, kuharakisha. Jawabu, ikiwa vigezo na masharti ya ndoa vitatimia hakuna tatizo. Lakini je, unafungisha ndoa pale kwenye guest house au chochoroni? Mahari sangapi katoa? Moja ya masharti. Ridhaa kweli imepatikana ya mwanamke? Utasema ingekuwa hajaridhia ingetembea naye. Yale mambo ya shetani. Kwenye wangapi ambao wanachezeana we wakati wa kuoana hawataki kuoana. Je, uwezo anao wa kumtunza binti yako? Ingawa Kiswahili ina faida, vijana tunawakomesha, lakini kidini kuna mipango. Labda baba mkwe ujipange, wape na biashara, wafungulie biashara.
Mtoto wako akipata tabu usije ukasikitika kwa sababu yule mwanaume huku juu amejipangaje kimaisha mpaka unaamua kumuozesha. Kwa hiyo ndoa yoyote masharti yake yakikamilika, hata kifungwa uchochoroni, sisi tunaangalia masharti na vigezo, itakubalika. Ikiwa sharti moja limepungua, ndoa haiwezi kukubalika. Swali la pili, siku ya Ijumaa watu wakiingia msikitini wanaongea hali ya kuwa khatibu yuko mimbarini. Utasikia mtu anamwambia mwenzake sogea kidogo, haya, okay, vipi hali, salamu alaykum. Mtume anasema khatibu atakapopanda mimbarini, fala yatahaddathanna ahadun, asithubutu kuzungumza mtu yoyote katika nyinyi. Faman tahaddatha faqad lagha, mwenye kuzungumza akafanya upuuzi. Waman lagha fala jum'ata lahu, na atakayefanya upuuzi huyo hana Ijumaa. Kwa hiyo tunaweza tukaharibu Ijumaa zetu kwa sababu ya kuzungumza ndani ya swala. Hata Mtume anasema ukimwona mtu kalala ndani ya salatul Jumaa, usimwamshe kwa maneno, muamshe kwa kumtikisa tu, usiongee. Ukiongea umeharibu. Naam, shehe wangu kule mwisho tutarudi kwako.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sisi shehe, kuna kitu hapo ulisema mabacha. Na sisi hatupendi kwa mabacha. Ila ndo tumeshindwa, yani tunapenda kukaa hivi kwa kuwa hatujaona ukaingiza mabacha na mama bora. Hatupendi kuwa mabacha ila hatujaona hao mama bora.
Ndio.
Tufanye nini ili tuweze kuwaona tutoke kwenye ubacha? Barakallahu.
Anasema shekhe, umetupiga sana ukasema mabachela, lakini tunaomba ufahamu ya kuwa sisi hatupendi kuwa mabachela. Kinachotuchelewesha sisi kuoa mpaka leo tunakuwa mabachela, bado hatujaona wamama bora kwa ajili ya watoto wetu wajao. Tufanye nini? Maana kidogo napata kigugumizi, wanawake wote waliojaa tu, bado hujamuona mwenye dini we. Haya, lakini kitakachofanyika tuhangaike, tuongeze juhudi zaidi, hata kwa kuulizia. Ziko senta za Kiislamu nyingi kule Gongo la Mboto, kule Markaz Tablighi kule, wanao mabinti wanawasomesha wazuri, wana dini, wana kila kitu, na wanatangaza kuwaozesha. Kwa hiyo wapo, tuhangaike tu. Ukitaka kitu wanasema Waswahili wanasema ukitaka cha nini? Sharti nini? Maana yake kwamba lazima uhangaikie. Kwa hiyo tuhangaike, na huko tunamwomba sana Allah atupe wake bora au wamama bora kwa ajili ya watoto wetu wajao, na Allah aturuzuku kama hao.
Shehe, swali tena mtazamaji hapa anasema ikiwa binti kapewa ujauzito na wazazi wakamfukuza na kumwambia arudi kwa mtu aliyempa ujauzito, nani anaendelea kupata dhambi?
Binti kapewa ujauzito na mwanaume, wazazi baada ya kuona binti yao kafadhehesha, kaja na ujauzito, wamemfukuza wakamwambia nenda kaishi na huyo huyo mwanaume. Binti anapata dhambi kwa sababu amezini mpaka amepata ujauzito, na wazazi waliomfukuza mtoto wao aende akaishi na yule mwanaume wakaendeleze maovu, na wao wanapata dhambi. Suluhisho si kukimbia tatizo, suluhisho ni kukabiliana na tatizo. Naam Sheikh, karibu.
Kinyume na swali muhimu la kimsikiti yule kule
Vipi?
atauliza mwenyewe.
Haya, subiri Sheikh, dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe utauliza kuuliza eh? Haya. Ngoja kwanza tumpe kipaumbele ndugu yetu ambaye haongei, kiziwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subira na awape janna wao pamoja na sisi. Yeye anauliza, tumpe haki yake kwa sababu anapata tafsiri kutoka kwa mwalimu wao. Naam. Allahu akbar, takbir. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum warahmatullahi. Ndugu yetu anauliza hapa, yeye ni kiziwi na ni bubu.
Subhanallah.
Amemuoa binti. Baadaye yule binti akapata mimba. Imefika miezi 8 9, miezi mwishoni mwishoni ile pesa anazo, uwezo upo, akaamua aoe mwanamke mwingine. Hali ya kuwa huyu mke wake wa mwanzo ni mjamzito. Je, inaruhusiwa?
Anasema ndugu yetu yeye ni kiziwi na wakati huo ni bubu. Swali lake, ameoa Mke wake amejaliwa ujauzito. Katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu pesa anazo, akiamua kuongeza mke wa pili, je, itafaa? Jawabu, muda wa kuwa uwezo huo wa kimali na kimwili unao na sheria imeruhusu kuongeza mke zaidi ya mmoja, hakuna tatizo katika hilo. Ila ushauri, mwanamke anapokuwa katika ujauzito ni rahisi sana kupata presha, rahisi sana kupata kisukari, rahisi sana kupata wanaita nini, kifafa cha mimba. Kwa nini usisubiri mpaka ajifungue? Kwa sababu akipata habari hii na dunia haina siri, inaweza kawa mtihani kidogo katika ile hali aliyonayo, lakini sheria haikatazi, isipokuwa ni vizuri busara na hikma zikatumika katika hilo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa na swali. Nilikuwa nasema ikiwa wewe kijana wa Kiislamu una mahusiano na kijana wa Kinaswara ambao binti wa Kinaswara, mnapendana na mmewekeana ahadi zenu kwamba mtaoana, lakini yule binti akasema kwamba mimi nakupenda, lakini sitoweza kubadilisha dini kutokana na wazazi wangu au familia yangu haitoweza kunichukulia vizuri. Ukajaribu kumwambia kwamba unaweza ukabadilisha, haina tatizo, lakini akasema kwamba hauwezekano, hautokuwepo. Kama nataka mkae katika mahusiano kwa miezi kadhaa au mwaka au miaka kadhaa, lakini katika ile jambo la kubadilisha dini, ni mradi kwamba umuoe na akibadilisha dini kisha ukamuoa, haliwezekani. Kwamba je, swali langu lilikuwa nasema kwamba ni nini kifanyike katika maudhui yenu au mipango yenu ambayo mmeipanga na yule kijana wa Kinaswara?
Swali lake, umempata binti wa Kinaswara, mmependana, mkapeana ahadi ya kuoana na mkawa na mahusiano. Wakisema mahusiano mara nyingi Kiswahili maana yake mnazini. Tuweke wazi vitu. Na mimi naamini Sheikh kauliza tu, haina maana yeye ndo anafanya hivyo. Mimi najua watu wengi mnauliza maswali kwa niaba watu wapate faida. Binti yule tukifikia pahala pa kubadili dini ili tuhalalishe, hataki. Tuendelee tu kuzini, anataka. Kipi kifanyike? Hapa kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, hakuna mahusiano baina ya mwanaume na mwanamke. Mtume anasema sikae mwanaume na mwanamke peke yao, kwa sababu shetani atakuwa ni watatu wao. Na ni kosa, kila mtu anafahamu zinaa. Zinaa ni zinaa tu. Zinaa ukizini na mwanamke wa Kiislamu ni zinaa, ukizini na mwanamke wa Kikristo ni zinaa tu. Sio kafikiri ukizini na mwanamke ni jihadi, hapana. Ni zinaa tu, ni uchafu tu. Lakini jambo la pili, binafsi huwa siungi mkono kijana wa Kiislamu kumpenda msichana asiyekuwa Muislamu kisha akamsilimisha kisha akamuoa, kwa sababu nimeshawahi kushiriki na nina ushahidi wa 99% ya wanaosilimu kwamba wanafata mapenzi na ndoa, hawamfati Allah na Mtume Muhammad. Na ushahidi wa hilo, wanaume wengi washawahi kunitaka ushauri kwamba mke wangu kasilimu, lakini juzi nimemfumania anasoma Bible na kashakuwa Muislamu. Maana yake kasilimu kwa mdomo, mwilini bado ana Yesu. Na bali wako wengi anakwambia mke wangu, unajua mimi nafanya kazi, natoka nasafiri nchi za nje, nimekuja kugundua baadaye kwamba Jumapili anaenda kanisani wakati kashasilimu. Tuko pamoja Waislamu? Na ukimkorofisha kidogo tu anakwambia najuta mimi kuolewa na wewe, najuta kuwa Muislamu, narudi kwetu. Wakati hakuna kukata rufaa kwenye Uislamu. Unanielewa Waislamu? Maana yake utapata tabu sana ukimuoa mwanamke kumsilimisha. Ni 10 kwa 1 wanaobadilika wakashika dini wakawa wazuri. 99% wanageukaga. Na ushahidi kwa mwingi kweli kweli. Sitaki kukuleteni watu hapa ambao washai kuja kwangu kwa hilo. Na Mtume aliposema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, jambo la nne akasema na kwa ajili ya dini yake. Pale ulipompenda akiwa anaitwa Agnes, mtajeni majina yao mengine, Flora,
Flora.
Eliza, ulipompenda kama Eliza, hivi ni dini gani ile kupeleka pale? Na Mtume anasema umuoe pia kwa dini yake. Dini gani ile? Kwa hiyo obvious, wanaume wengi tunapompenda Flora, Agnesi, Happy, sijui nani, hatumpendi kwa sababu ya Uislamu, bali tunababaika na ile shape. Tuko pamoja eh? Na Mtume anasema dunia ni starehe yenye kupita na starehe bora ni kumuoa mwanamke mwema. Yule mwema dini kaijulia wapi? Pia wanaume 99% vigumu kuwapeleka madrasa kuwasomesha wale. Kwa nini usimchukue Fatima? Usimchukue Khadija? Kazaliwa kwenye Uislamu, funga anafunga tangia mdogo na wazazi wake, swala ni jambo kidogo la kumrekebisha. Muislam aliyezaliwa ndani ya Uislamu hakuwezi kukusumbua sana kama ambavyo si Muislamu. Kwa hiyo pale Chato, msikiti ambao tunaujenga mkubwa ambao utatumiwa na Waislamu, yani wamekubaliana area yote ile Ijumaa wafunge misikiti waswalie pale. Huoni kama ni jambo la ajabu? Umoja sio unapatikana. Basi wakati mheshimiwa anakuja kuweka jiwe lake la msingi, wakachaguliwa wachache kwenda kumpokea. Mimi nikusema kweli nimekaa pembeni kwenye hema, mimi na Sheikh Amani Mauba, Sheikh Hamza Mansuri wa Mahasin TV wa Mwanza, kwa sababu yale magari yaliyoingia na wale mabodyguard, nikasema hapa bana, hapa bora hao waliochaguliwa waende, sisi tuingie tusisogee hapo. Kwa hiyo mheshimiwa alipomaliza ile kazi yake ya kuonyesha ramani na nini, akatufuata sisi tulipo kuja kutusalimia. Sasa kuna picha pengine mshai kuiona. Alipofika kuniona mimi, alinilaki na kunishika mpaka mikono miwili. Kama nimefurahi sana kukuona leo Chato. Sawa? Basi tukasalimiana. Baadaye akaamua kukaa kwenye kiti. Kachanganyika na sisi pale ghafla tu. Akasema mimi siondoke, nishafika hapa. Leta maiki, mashehe waongee. Akapewa Sharifu Abdul Qadir akaongea. Sharifu Abdul Qadir Kiswahili chake mnakijua. Akanita kwa jina, Kishki kwa wapi? Mpeni Kishki. Pale mimi nitasema nini? Nikampongeza kwa juhudi zake na mambo anayoyafanya. Mimi ni Ahlus Sunna wal Jamaa na nimesoma aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Alhamdulillah, nimesoma aqida al-Wasitiyya, aqida at-Tahawiyya, Fath al-Majid, Taysir al-Aziz al-Hamid fi sharh kitab at-Tauhid, Usul ad-Din, Usul al-Thalatha. Vitabu vyote mimi nimevisoma na takriban vingi nimevihifadhi. Katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa haturuhusiwi kumtukana, kumponda mtawala yeyote, awe Muislamu asiwe Muislamu, kwa ajili ya kulinda umoja wa taifa lile. Na ikibidi kunasihiwa, anasihiwi mbele ya watu, bali anafuatwa private na kunasihiwa. Hii ndio manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo nilipopewa nafasi nikasema, mheshimiwa, mimi natumia nafasi hii kukupongeza kwa juhudi unazofanya na kazi kubwa unaofanya. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Na ndio imani yangu inanituma hivi, lazima tuwe waadilifu. Kuna Waislamu wao wanaamini ili uwe shekhe ngangari lazima upingane na serikali. Sasa yule bwana akasema, sasa hivi hatuna mashehe, mashehe ni wale walio ndani peke yao ndio mashehe. Hii sio haki, huu sio uadilifu. Anayesema hivyo juzu amma hajahifadhi. Kuweni majasiri wa kuwaingia mashehe. Shehe, nimeona speech yako, maana yake nini? Shehe ana aya nyingi kuliko wewe, shehe ana hadithi kuliko wewe, pengine atakufaidisha. Lakini sisi sote mamufti, tatizo letu ndio utasikia ile lugha ya mjini, kusoma sijasoma, lakini mambo ya dini hundanganyi. Ndio Sheikh Mapanda, ndio mambo yetu sisi. Uislamu haukatazi kumpongeza asiyekuwa Muislamu ikiwa amefanya jambo zuri. Najashi mnamjua wa Ethiopia, maswahaba walisumbuliwa takriban 70 mpaka 80, Mtume anawatuma na binti yake Ruqayya. Nimetia nia mwakani niende katika msikiti wa Najashi Ethiopia, niombeni dua tuseme inshallah. Alipozikwa mjukuu wa kwanza Mtume Muhammad, kazikwa Afrika hii Ethiopia. Ruqayya alikwenda akiwa mjamzito na mume wake Uthman ibn Affan Afrika. Mtume anamwambia idhhabu ila alhabasha, nendeni Habasha Ethiopia. Kwa nini? Vukeni Misri, vukeni Saudi Arabia, vukeni Yemen, vukeni Syria, kote hakuna uadilifu. Nendeni wapi? Ethiopia, Afrika. Kuna nini? Inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, Kule kuna mfalme mwadilifu, akubali mtu adhulumiwe. Najashi alikuwa Mkristo, si Mkristo? Mtume kamsifia kwamba ni mwadilifu, nendeni kwake. Sasa Waislamu wenye elimu ndogo ya dini, ukimsifia rais, Kishki atafuta platform. Kishki ni maarufu siku nyingi. Rais mwenyewe kaniita mara ya pili kaniita Kishki kwamba njoo tupige picha. Jamani, mimi nataka nini tena? Wewe unaposema shehe anataka kujipendekeza, nataka nini kwa rais? Nasema wazi, vyombo vinanichukua. Sijipendekezi kwa Rais Magufuli, sihitaji chochote kutoka kwake. Kitendo cha Mungu kunijalia kuwa dai, nazunguka dunia nzima kupiga dawa, inanitosha mimi. Kazi ya Mtume Muhammad hiyo. Kachukua fomu ya ubunge mwakani Temeke, Muislamu ananibeza. Kwa nini? Umemsifia rais tu. Kwa hiyo hii akili kwamba ili uwe shekhe kweli kweli nitukane serikali, hii sio dini. Na manhaji ya Ahlusunna, sisi ni Ahlusunna wal Jamaa, tuna akida yetu jamani, akida safi kabisa, hairuhusu kumkosoa kiongozi wazi wazi. Na haya sio ya kwangu mimi, hapo kwenye vitabu. Unajua kwa nini shehe wangu? Ukiamsha wananchi wakaanza kuandamana, utakuja wanakwambia afadhali uvumilie dhulma ya kiongozi kuliko mkivunja amani ya nchi na nchi karibika yote. Kipi kizuri? Kipi kizuri shehe? Tumempata mtawala dikteta dhalimu, anatuonea, anatudhulumu, anafanyaje na, lakini maisha yanaenda. Au maisha yameharibika kama Burundi, tumekimbizana, Sheikh Mapande kaenda Ufaransa, Sheikh Kishki kaenda kajilipua ukimbizi Marekani, na wewe umeenda sijui nchi gani kuomba uraia. Kipi kizuri hicho? Si bora tuvumilie? Na hakuna kiongozi aliyokamilika. Mimi sisemi kwamba Magufuli ni malaika kakamilika, hapana, nayo mapungufu. Kwa pamoja Waislamu. Kwa hiyo nikasimama nikampongeza. Si tatizo kumpongeza. Suratu Ali Imran, Allah anaeleza kwamba katika Ahlul Kitab kuna sampuli ngapi? Sampuli mbili. Kuna waaminifu, ukimpa shilingi yako utaikuta kwake, na kuna wengine ukimpa hela yako atakudhulumu. Suratu Al-Maida, sura ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu baadhi ya mapasta, tena mapasta kawaita mapasta, ambao wakisomewa Qur'ani wanatokwa na machozi. Gwajima ukimsomea Qur'ani analia hali. Sio pasta mwenye uadilifu ambaye Qur'ani imemtaja. Kiburi yule. Sawa? Qur'an nasema dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Anasema Qur'ani itakaposomwa baadhi ya mapasta utaona natokwa na machozi kutokana na haki walioijua. Hao ndio ambao hawana kiburi. Pasta mshe, pasta dini gani? Lakini sharti yule ambaye akisomea Qur'ani anabubujika na nini? Na machozi. Na ukimwona hali maana yake kiburi, si ndio hivyo? Sasa kusema hivi jamani, hakuna dini hiyo kwamba ili uonekane ni shekhe kweli kweli ni kutukana watu au kutukana serikali. Kwa hiyo ni kweli nilimpongeza Mheshimiwa Rais na nilimwombea dua zilizokuwa ndani ya sheria. Mungu akupe afya njema. Sawa, sahaba akamtibia asiyekuwa Muislamu. Sawa. Mkristo Myahudi kapiga chafya mbele ya Mtume siku moja. Ukipiga chafya, hebu piga chafya. Ya bwana, unasema nini ukipiga chafya? Alhamdulillah. Muislamu unamjibu nini? Yarhamukallah. Lakini akipiga chafya Mkristo hutaki kumwambia yarhamukallah. Unamwambia nini? Yahdikallah. Allah kuongoe. Dua bado zipo, sema inategemea dua. Inategemea tu, sawa? Tuko pamoja. Mtume siku moja na Abubakar wamepita kwa Myahudi mmoja na mbuzi wake, akasema bwana, sisi tuna njaa, tupe maziwa. Akasema bwana, hawa mbuzi wamekauka maziwa na hawajazaa. Akaambia wewe niruhusu nishike maziwa yake, yatatoka maziwa. Akamruhusu. Yaani chuchu ni ndogo, hajazaa. Unajua kama hajazaa mbuzi hawezi kuwa na maziwa, sio? Kitendo cha kugusa chuchu yake shekhe, madebe kwa madebe yamejaa maziwa. Ni baraka ambazo Allah alimpa mtume wake Muhammad. Akayanywa maziwa, akampa Abubakar, akampa yule bwana. Yule Myahudi anasema yule mbuzi hakuacha kutoa maziwa muda wote masaa 24 mpaka anakufa. Mahallu shahid, Mtume akamwambia nakushukuru kwa jambo la kheri ulilofanyia, Mungu akupe umri mrefu, Mungu akuzidishie mali na akupe afya njema.
Hapo kana Rasulullah, mbona hizi dua? Akamwambia akimpa umri mrefu huyu akiishi sana, iko siku atakuwa Muislamu. Nikimwombea kufa leo anakufa akiwa kafiri, na mimi lengo langu sitaki watu wafe wakiwa makafiri. Mbona mtume huyo akamwombea mali? Kwa nini umemwombea mali? Akasema akiwa na mali katika Madina yangu atanilipa kodi, makafiri kunalipa kodi kwa mtume, na akisilimu atanilipa zaka. Unaonaje mtume huyo? Ampe afya njema, akasema akimpa afya njema, akija kuwa wakwetu tumempata mtu ambaye ana nguvu zake na afya njema. Sasa usikurupuke tu, haifai haifai. Uliza wasia wangu. Ukimwona shekhe yoyote katamka kitu, mtafute. Mama shekhe, kuna unless unaambia sisi wote mamufti tunajua. Tumeelewana Islam? Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Akaanza mwingine akasema mashehe wako ndani, hamsemi. Unajuaje katika mashekhe ambao ashafanya juhudi kuhusu hilo, mimi ni miongoni mwao, wewe unajuaje? Nitangaze. Na hata nikitangaza Sheikh Mapande leo, bwana, nimekutana na mtu mkubwa, nimekutana na rais, nimekutana na waziri, tumeliongelea hivi, Waislamu wako ndani na nini, mtaambia ukishikiwa tafuta kiki kweli kweli. Kwa lazima utuambie, si Mungu kakuona mwenyewe, inatosha. Nikisema tatizo, nikikaa kimya tatizo. Sasa mimi sipo kumridhisha mtu, madama aliyeniumba anajua niko sahihi na namridhisha yeye. Miongoni mwenu wapo ambao watatupongeza, wapo watakaotuponda, na ndio maisha yalivyo. Hata mashehe waliokuwa ndani kuna ambao wanawaponda. Nimeshasikia kuna mmoja anasema wako ndani kwa sababu ya siasa, sio kwa sababu ya dini. Hao hawajaingia. Je, aliingia ndani kwa ajili ya dini? Ponda peke yake bwana. Kuna mtu mwingine nasikia anasema wale wako ndani kwa sababu ya siasa bwana. Wanataka si Zanzibar jitenge, si siasa ile, sio dini ile bwana. Nimeshasikia Muislamu anaongea maneno hayo. Kwa hiyo maana yake hakuna Shia ambaye anaweza kupongezwa na watu wote. Sawa eh? Wasia wangu mmoja tu kwenu, ukimwona Muislamu yote Sheikh kafanya kitu, mtafute, usimwogope, au mpige simu, Sheikh, nimeona umesema hivi na hivi, maana yake nini? Atakupa tafsiri, atakupa ushahidi, na kama una wakwako mpe ili umrudishe kwenye haki. Lakini unaandika unamtoa mtu kwenye dini, sio sawa. Kwa hiyo mimi na aya chungu mzima, hadithi chungu nzima, Uislamu unaruhusu kumpongeza kwa mambo mazuri alionayo asiyekuwa Muislamu. Mimi sijasifia dini ya mtu. Sawa? Sijasifia imani ya mtu, mimi nimesifia kazi yake nzuri, na ni kweli rais huyu amefanya mambo mazuri. Ukisema shehe anajipendekeza, anajipendekeza anipe nini? Mimi sitaki chochote kutoka kwake. Hawezi kunipa chochote. Imani nilionayo mimi inanitosha kwa Mungu. Tuko pamoja Waislamu eh? Kwa hiyo bwana tatizo watu hawajasoma aqida. Soma aqida, tauhid, itikadi sahihi ya Sunna wal Jamaa, utajua jinsi ya kuishi na watawala. Swali la mwisho. Du. Sasa wewe chagua, wewe cameraman. Sasa mimi tena hapa sichague. Shehe, naomba maji.
Upande wa huku. Yule kule mwisho bwana.
Usiondoke, tunaenda pamoja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Shehe, nilikuwa naulizia kutokana na swala la talaka, ili kumrejea mke. Kwa mara nyingi ninavyoona watu, labda mtu ukamwacha mke wake kisha anataka kumrejea, yani wanakusanyika tu baadhi ya watu kama ameandikiwa talaka, anasema wanaichaneni hiyo talaka. Sasa nitaka kujua ni kisheria kumrejea mke unatakiwa ufanyeje, yani ukiwa umemwacha.
Anataka kujua taratibu za talaka. Anasema tumeshawahi kuona mtu akiandika barua, akiandika talaka, katika kusuluhisha wanakutana wazee, wakishawasuluhisha anasema hii karatasi, hii talaka ichanwe, alafu maisha yaendelee. Waislamu wengi tunadhani ya kuwa talaka ni karatasi. Talaka sio karatasi. Talaka ni ile nia na yale matamshi. Karatasi ni uthibitisho wa kile alichokinuia na alichokitamka. Ukichana karatasi, hujaichana talaka, bali umechana karatasi. Wazazi wanayo haki ya kusuluhisha watoto wao wakigombana. Qur'an inasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wakikosana mke na mume, pande zote mbili wakutane wawasuluhishe. Sawa? Kwa hiyo pale atakiwa amwamrishe, bwana, mrejee mke wako.
Taratibu za kurejea, mume atamke tu nimemrejea, kama alivyotamka kumwacha. Na katika rejea awashuhudilishe mashahidi wangapi? Wawili. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, washuhudisheni, washuhudilieni au washuhudisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu, kwamba bwana sheikh fulani na sheikh fulani, nilimwacha mke wangu, naomba uwe shahidi kwamba nimemrejea. Basi. Kwa hiyo wazee kuchana talaka, karatasi ile hawajaichana talaka, talaka imeshatuka, imeshapita. Solution pale amwambie mrejee mke wako mbele yetu, kama bado zile nafasi za talaka bado zipo. Habari ya kuchana karatasi hilo, umechana karatasi, hujachana talaka. Wallahu a'lam. Naomba tufanye maswali matatu ya mwisho, moja moja moja.
Kuongezea hapo hapo kwenye talaka, kuna muulizaji anauliza ikiwa ni mtu kamwacha talaka moja mkewe na wako nyumba moja hawajatengana, na akaamua ndani ya siku za hazijaisha siku za talaka akaamua kumwingilia mkewe, je, lazima kuweko na mashahidi?
Ndio muulizaji katika mtandao anasema mume kampa mke wake talaka moja, na ndivyo sheria inavyotaka. Ikibidi kumwacha, mwache talaka moja. Haya mambo tatu tatu hizi hizi tatu tatu hizi itakuwa tatu mzuka ile ya kamari, tatu zako, tatu za baba yako, tatu za mama yako. Huu utovu wa nidhamu. Wewe umeoa familia nzima wewe, hiyo sio dini. Sunna ni kumwacha kwa talaka moja. Sasa ukimwacha kwa talaka moja, pia eda mwacha akaya hapo hapo nyumbani kwako, mtakaa meza moja kula, hatojificha kwako, atakaa kwako wazi kama anavyokaa, kila kitu anakupikia, anakufanyaje, mnaongea, mnacheka, ila chumba kila mmoja na chumba chake. Sawa. Sasa bwana anasema Qur'ani, kwa nini nasema ukimwacha baki naye humo humo, mtengane kichumba tu? Kwa sababu la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ndani ya miezi mitatu ile talaka ya ile hedhi tatu, lazima kutakuwa na mabadiliko au huruma, utamrejea. Lakini akikimbia kwao, kilicho mbali na macho kiko mbali na moyo pia. Sasa mume ndo kakaa wiki ya kwanza, mke yuko chumba cha pili, ndo kashamuacha, kashindwa kuvumilia, kamfuata huko kwa chumbani, kamuingilia. Wapo wanawachuoni wanaosema kitendo cha kumuingilia, jambo ambalo ulizuiliwa usilifanye wakati upo kwenye eda, ndio tayari kurejea kwenyewe. Wako katika wanawachuoni waliosema hivyo, wallahu a'lam. Hapo utafuatia wewe.
Swali langu ni kwamba kuna kijana wetu kwa mfano ana mwanamke Muislamu mwenzake, yeye Muislamu na mwanamke Muislamu,
Tusiondoke jamani, tutafanya dua pamoja inshallah. Naam.
lakini tukamshauri kwamba aoe, akakubali kuoa, lakini akasema mimi nataka nimuoe huyu huyu ambaye uko naye. Sasa vipi hapo utaratibu wake?
Kijana wa Kiislamu yuko na mwanamke, wenyewe wanaita Muislamu, wenyewe wanaita mpenzi wake, si ndio? Mimi huwa kila siku nasema mpenzi ni mke. Kwani mpenzi maana yake nini? Mpenzi maana yake nini? Si unampenda? Hawara hawezi kuwa mpenzi, hawara ni mzinifu mwenzio. Mpenzi wako ni mke wako. Tumeelewana jamani eh? Sasa wazazi wakataka kijana amuoe, amtafutie binti mwingine, lakini yeye ameang'ania amuoe yule yule ambaye ni huyo hawara wake au mpenzi wake, kwa lugha ya haraka haraka. Ahlu Sunna wal Jamaa hawakatazi mwanaume kumuoa mwanamke aliyezini naye, isipokuwa tu kwa utaratibu maalum. Utaratibu wa kwanza, wapewe, Imam Ahmad bin Hanbal anasema wapewe muda siku tatu watubie, kila mmoja atubie kwa Allah kwa kipindi kirefu kwa pamoja na kuzini, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya Allah. Jambo la pili, mwanamke achunguzwe mjamzito. Kama mjamzito asimuoe mpaka ajifungue. Haya mawili yakifanyika, anaweza akamuoa ikiwa wazazi pia mmeridhika na yule binti. Kama wazazi hamkuridhika na yule binti, mnayo haki ya kusimamia maslahi ya mtoto wenu na mkamwambia sisi tunakutafutia mwenye dini zaidi kuliko yule. Wallahu a'lam. Sheikh wangu, naam.
Naomba kujua nini mipaka ya walii kwa binti yake baada ya kuwa amemuozesha, na nini utii wa binti aidha kwa mzazi wake baada
Naam.
Baba anafanya hila kuivunja ndoa na anamchukua mtoto hata kinguvu, na unaweza ukaenda katika ngazi zote za kisheria na nini, ikaonekana kwamba ni mkeo na anapaswa mwache, lakini ameng'ang'ania kwa sababu hatuna hukumu za kisheria katika nchi hii.
Kweli. Nimekuelewa.
Sasa naomba nifahamu mipaka ya huyu mume na nini kwa binti na huyu mume aliyofanya.
Sawa. Anataka kujua binti akishaolewa mipaka yake ya utii kwa wazazi wake na kwa mume wake. Sheria inasema binti aliyeolewa ana haki kwa mume wake na ana haki kwa wazazi wake, lakini mwenye haki zaidi ni mume kuliko wazazi. Hili wazazi walielewe. Kabla ya kuolewa, tunasema wazazi wake ndio pepo yake au moto wake, inategemea vile atakavyoishi nao. Baada ya kuolewa, pepo yake na moto wake ni mume wake, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, undhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Mwanamke mmoja kaja kamlalamikia mumewe kwa Mtume. Mtume akamwambia, pamoja na hayo, angalia na wewe unavyotekeleza haki zako kwake, kwani ujue wazi ya kuwa mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Baba akimwambia mke binti njoo, mume akamwambia usiende, Allah anataka yule mwanamke amsikilize mume wake na sio baba yake. Muda kuwa wewe ushamkabidhi kwa mume na amemuoa kwa sunna ya Allah na mtume wake Muhammad, mwenye pawa zote ni mume na wala sio mzazi. Ijapo haki kwa wazazi ipo, muache aende kwa wazazi wake kama kila wiki, kila mwezi, akawajulie hali. Usikate kabisa ule udugu baina ya yeye na familia yake, lakini kwa idhini yako. Na baba hana pawa tena kuvunja ile ndoa. Ndoa ya Kiislamu huvunjika kwa jambo moja kati ya mambo mangapi? Matatu. Talaka ambayo anaimiliki nani? Wewe mume. Au khul'u, kujivua, mke akurejeshee mahari kisha wewe uchukue mahari yako na umpe talaka yake. Au fasxu ambaye anaimiliki kadhi na sio baba. Baba uwezo wa kuivunja ile ndoa hana kabisa. Kwa hiyo baba aliyesoma dini anajua fika ya kuwa binti yangu pale alipo hana amri, amri ipo kwa mume. Akimhitaji akupigie wewe mume, mwanangu, kesho namtaka mwenzio, mruhusu aje, lakini sio direct unampigia binti yako kesho nakuhitaji. Binti yako shekhe anamilikiwa sasa hivi na mtu, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna hawezi kutoka bila idhini yake. Kwa hiyo nadhani wazazi, ujumbe huu utakuwa umewafikia. Nadhani shehe wangu umenielewa na mimi nahisi nimekuelewa. Shehe wangu ulikuwa kuuliza, naomba wawili ukudu ni wekeni tu hizi nani jamani, wekeni hizi Ijumaa ijayo inshallah tuchukue moja moja moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Haya, salam. Katikati moja hapa huku moja, sawa? Utakuwa wewe ndio huku na wewe ndio huku. Wewe si mtoto eh?
Sheikh, swala langu, mzazi aima baba au mama amefariki aliyakuwa hakuwa mwenye kutenda katika maamrisho ya mwana wake, aidha kuswali au kufunga. Je, mwanaye ana uwezo wa kumwombea dua na hatimaye mzazi wake akaongoka mbele ya Allah?
Wazazi wako aina mbili. Mzazi yoyote aliyefariki hali ya kuwa sio Muislamu, usijisumbue kumwombea dua, kwa sababu Qur'an imesema wazi kabisa katika sura ya 9 At-Tauba. Lakini mzazi atakayefariki hali ya kuwa Muislamu, hata kama alikuwa na maovu kiasi gani, mlilie Mola wako, muombee msamaha mzazi wako, huenda kwa dua zako Allah akampokea. Swali
Shehe amekusudia yani mzazi wake ni Muislamu,
nimeelewa, alikuwa hafanyi mambo ya dini, aswali kila kitu, hujakatazwa kumwombea kwa sababu kafa akiwa Muislamu.
swali na akimtolea sadaka akabadilishwa position.
Yote kila kitu mfanyie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumbadilishia position kwa dua zako. Akamwambia wewe nishakuhukumu kuingia motoni, akapigwa firimbi, toka rudi huko. Ya Rabbi, vipi? Mwanao amekuombea kwa sababu amekufa akiwa Muislamu. Yaani kitendo cha kufa na imani ya Kiislamu peke yake ni jambo kubwa sana. Ndio maana tunasema ukifa na dini ya imani sio kwa Kiislamu, shekhe amekula kwako. Ndio. Mkalimani.
Shakuwa wengi jamani. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Sheikh Mazinge, simamia maswali yako mangapi tuhesabie, alafu mwingine asiongeze.
Wengine kesho.
Shekhe,
1, 2, 3, du, wanaongezeka tu 4, 5, 6, 7, 8, 9,
nilikuwa nauliza
10. Jamani andikeni basi Ijumaa ijayo inshallah.
wapo kwamba ndoa ndo inataka kufanyika, lakini kabla ya hotuba ya ndoa ikawa huyu shekhe mfungishaji kasema lazima kwanza tukacheki afya za hawa wawili. Je, inajuzu hii? Kwa sababu imekwisha tokea kwamba baada ya kufanya hivyo ikaonekana mmoja
Anauliza kupima afya kabla ya ndoa kufungwa, hili likoje? Wanawachuoni wa zama hizi wapo, nikisema wapo manake baadhi, sio eh? Wapo ambao wamejalia kucheki afya ni sharti katika sharti za kusihi kwa ndoa, kwa sababu akasema zama tunazoishi ndani yake pana maradhi mengi tena ya kuambukizana, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari, na hii ni katika tahadhari. Na alhamdulillah wazazi wengi sasa wanajitambua, wanakuambieni mkapime ndio mlete vyeti ndio muozeshwe. Hii ni nzuri, na hii itapelekea hii ukimwi ambayo inapatikana kwa njia kujamiana kwa asilimia kubwa na kwa njia ya zinaa huenda ikapungua. Naam. Bado tuko huku tu.
Wajenge huku bwana.
Tutamaliza wawili tu huko.
Sheikh, uliza swali moja.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Shekhe, mimi swali langu linajikita kwenye hususan vijana wengi sasa hivi wanavyoingia katika swala la kuoa, ni vijana wachache ambao wanaingia katika ndoa kwa kupitia mfumo wa kuunganisha wazazi wao. Vijana wengi wamekuwa wanakutana na mabinti mtaani, wanakubaliana, tena wanatajiwa mahali. Sasa binti yule akishapeleka ujumbe kwa wazazi wake, wakakubaliana mahali, wazazi wanakuambia bwana, kama hii laki nne umetaja wewe, sisi tunaongeza za kwetu 4. Ndio mazingira ya kwetu hapa. Kuna mkaja wa bibi, sijui mkaja wa babu, lakini mwenyewe binti tayari yuko tayari kuolewa kwa shilingi labda 300,000 au 400,000. Sasa unakuja unaporudi kwa vijana au kwa kijana ambaye anatakiwa kufanya swala la nikaa, anakuta ile gharama hamudu, na utakuta wale washapendana na wanaendelea kuziniana. Mwisho wa siku anakimbia. Hili likoje hili shekhe?
Uislamu unatambua kitu kimoja tu, nacho ni mahari. Mkaja, brangeti, koti, miwani ya babu sio ya bibi, Uislamu vyote hautambui. Na huko ni kutia uzito mambo, na Mtume anasema yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi msifanye ugumu. Na akasema a'dhamuhunna barakatan aisaruhunna mu'na, mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ni yule aliyoolewa kwa gharama ndogo. Kwa hiyo Uislamu unatambua mahari tu ambayo itatamkwa na huyo binti na wala sio mzazi, na ni haki ya nani? Ya binti. Mzazi ataipokea na kumpa binti yake. Kwa hiyo habari ya kudaiana mkaja na nini, hivi vitu vyote jamani ni desturi zetu sisi wenyewe, wala sio desturi za mtume wetu Muhammad. Sasa kama tunampenda tuyaache mila zetu, tumfate mtume wetu Muhammad. Sheikh Siraji, wewe utauliza siku nyingine, wewe tukuache. Sheikh yule pale mwisho.
Assalamu alaikum.
Alafu tunarudi tunamalizana na kipande hicho huku tena, bali msinyanyue kidole tena.
Huko hamna tena.
Twende.
Swali langu mimi nauliza kuhusiana na ile aya ambayo inasema kwamba hata kama ukiwa fakiri Mwenyezi Mungu atakuneemesha kutokana na fadhila zake.
Ndio. In yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli.
Sasa ikoje kwa wale ambao wanataka kuoa hawana maisha mazuri, waoe tu kwa ajili ya hii aya au ikoje?
Swali lako mashallah zuri. Katika suratu Nur Allah anasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, na wafanye subira, wajizuilie na machafu wale ambao hawana cha kuolea mpaka pale Allah atakapowapa katika fadhila zake. Aya ya kabla yake inasema in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli, oweni hali ya kuwa ni mafakiri, na mkiwa mafakiri basi Allah atakutajirisheni kutokana na fadhila zake. Aya hii ina maana ya kuwa muda wa kuwa haumiliki chochote ila ni kula na kunywa na mavazi tu, nyumba huna, hela ya ziada huna, hata akiugua leo hujui unampelekaje. Allah anakwambia oa kwa hali hiyo hiyo, atakufungulia yeye milango yake.
Kwa hiyo shehe wangu, hii aya nasema haisemi kwamba kama una hela kula nini oa hivyo, nasema hicho kipato kidogo ulichokuwa nacho oa hivyo hivyo, Allah atakufungulia. Na tathmini inaonyesha 90% au zaidi ya 90% ya waliopata mali wamekuja kupata baada ya kufanyaje? Na wallahi leo nitakupeni siri katika siri zangu. Nitakupeni siri katika siri zangu. Mwaka huu nimeingia mwaka 12 katika ndoa. Na Allah ameniruzuku watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Allah awajalie watoto wema pamoja na watoto wetu. Miaka yote wallahi mimi nakaa kwenye nyumba za kupanga. Na Allah miaka mitatu iliyopita ndo kanijalia kujenga. Nimejenga kwa miaka mitatu, na mwaka huu mwezi wa pili tarehe 14 ndo nimehamia kwangu. Watu wangu wa karibu wote wananiambia, wewe mtu maarufu, shehe mkubwa kama wewe, unakaje kwa nyumba kama hizi? Nawaambia mipango ni ya Allah. Kama mimi nataka kujenga leo, ningejenga mpaka Oyster Bay pale baharini, lakini zingekuwa ni hela za haramu. Ningetumia umaarufu wangu na umma unaniamini, ningechota hapa na hapa nikajenga majumba, watu mtaona naishi vizuri, kumbe mimi nakalia kwenye moto. Na wallahi na hapa, na haya ninayosema kama ni uongo, Allah ninyime pepo yake. Na deni kubwa ya pesa kwenye benki moja ya Kiislamu kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ile. Baada ya miaka 12 ndo Mungu ananiruzuku mimi nyumba. Tuko pamoja Islam? Siyasemi haya kwa sababu najifaharisha au na kitu, nataka ujifunze kitu. Nafasi za kupiga hela ninazo nyingi, lakini nikipiga na mimi nitapigwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuoe. Wallahi naoa sina gari, kaka yangu mmoja ndo kanipa gari. Niko nasema mipango yangu hapa ni kupata dadaa na mke wangu, na naendelea na dawa yangu. Mimi nimejichagulia hii kazi, sitaki kitu kingine. Watakaobeza wabeze, watakaoniombea dua waniombee, pamoja na hayo mimi sijakamilika. Kwa hiyo usirudi nyuma, oa hivyo hivyo. Nilianza kupanga Ilala, nikakaa miaka 5, nikaja Temeke mtaa wa karibuni. Mimi nimezaliwa Ngorongoro na Majimaji hapo bora pale. Nikatoka pale nikaenda mtaa wa Leo. Hatimaye sasa hivi ndio nimepata na mimi sehemu yangu. Na asiyejua akiona nyumba yangu anasema, hey, shehe gani wewe anakaa nyumba kifahari hii. Lakini alhamdulillah hawajui siri yangu, nimechukua hela wapi, nadaiwa na benki, nimeweka hati. Nataka nijenge kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Na Uislamu haukatazi, na benki ya Kiislamu haikopesha hela kesh, ujue mimi sijapewa hela kesh. Vifaa vya ujenzi wanawalipa direct wao, alafu pia wananikata kwenye utaratibu tuliokubaliana. Kwa hiyo jana msikate tamaa na msituone watu kwa nje tumkajua mimi nasema opportunity nazo nyingi sana. Zimeshapita kwenye mkono wangu milioni 170 cash kujenga madrasa maeneo ya Yombo, na zimefika zote na namba zote zile za waliotoa nimewamkabidhi mkuu wa madrasa, nikamwambia wapigie simu waambie nimepokea hichi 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 kwa Sheikh Kishk. Nilikuwa na uwezo wa kuzichukua zile, wao hawajui. Lakini dunia mapito, na waweka wanangu kwenye haramu, wataungua na moto mule ndani. Sawa Islam, nimeamua kusema hili kwa sababu vijana mpate hope ya maisha. Nakumbuka mpaka mahari kanilipia kaka yangu. Mahari ya kuoa miaka 12 kanilipia kaka yangu. Kwa hiyo msiogope. Ikiwa una uwezo unao kamshahara kanachokutosha kwenye kula na kunywa, ingia. Allah atafungua. Leo Allah amenipa gari mbili, nayo ndogo nayo kubwa. Lakini mwingine akiona shehe wa kidunia huyo, magari ya kifahari tu. Shekhe, Mtume anasema, nataka nimalizie. Mtume anasema maisha ni mambo manne, arbaun mina saada. Maisha, saada ile furaha ya dunia ni kupata mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza akasema azzaujatu saliha, mke mwema. Jambo la pili akasema waljaru salih, na kumpata jirani mwema. Jambo la tatu akasema walmaskanu alwasi', kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la nne akasema walmarkabul hani, na kupata kipando kizuri. Mtume anajua maisha.
Mashehe tukitembea kwa ngoko shida, mnatuita madarweshi. Tukiwa tuna magari mazuri shida. Tarehe 18 mwezi uliopita mkuu wa mkoa alitwita, na mimi polisi yangu sijipendekezi, nikiitwa nitakuja. Ukiniona mimi nimeenda Ikulu hapo jua nimepewa wito. Na Mtume anasema itikia wito. Hata Waswahili anasema itikia wito, kataa maneno. Kwa kwenye yale mazungumzo na nini, alituchapa kidogo, akasema bana, tulipoingia madarakani tujisikia vibaya sana. Ningeenda kumtembelea mufti siku moja ofisi ovyo. Nikamfuata tajiri moja wa Kiislamu, nikamwambia wewe, kamwangalie Pengo Kurasini anavyoishi, nyumba yake, uangalizi wake, gari yake, mpaka matibabu yake. Mufti wewe unakaa kwenye ofisi kibanda kama kile, ni mko wapi nyinyi? Nimemtia uchungu, nimemtia uchungu, kajenga ofisi. Anaongea ni mkuu wa mkoa, katamka hadharani mbele ya tumejaa na viongozi mbalimbali. Sasa sisi ndio tuko hivyo. Shehe ukitembea kwa miguu wanakuita Shehe Darwish. Temeke miaka 90 tuko tuna shehe mmoja kazi yake ni anakuwa na kanzu yake kanzu ya blue. Walimbadilisha jina wanamuita Shehe kanzu blue. Ukibadilisha ukipendeza pendeza Yaani kuna watu warahisi kabisa yule shehe uwe una viraka viraka, utembee kwa miguu, sio zama zile. Mtume anasema maisha mambo mangapi? Manne: mke mwema, nyumba yenye wasaa, nyumba kubwa, jirani mwema na kipando kizuri. Swali moja nikuulize, na sio la kizushi. Mama sisi mashehe tutaki kuuliza maswali ya kizushi. Nauliza swali la kihalali. Mtume angekuwa hai, angetembelea farasi, punda, ngamia? Hebu oteeni, naomba mtu mmoja anijibu. Au daladala angetembelea nini? Shehe wangu hama eh? Sio wenyewe tusingemwacha kwanza akatembea na magari ya ovyo. Mnasemaje? Kwa hiyo haya ni maisha na Mwenyezi Mungu anayagawa kwa mtindo huo. Usimwone mtu tukajua labda hivi, msiogope vijana. Wewe kijana umenichokoza leo. Nimeamua kusema mimi kwa nia njema ili msiogope. Ukiwa una uwezo wa kumlisha na kumvisha mkeo, wallahi oa, Allah atakufungulia baada ya ndoa. Na Allah atufungulie daima na abadan. Maswali mawili yaliyobakia ya mwisho, shehe wangu.
Asalamu alaykum. Kuna maswali mawili.
Swali moja.
Moja moja jamani, moja moja.
Swali la kwanza kwamba kuna swali lilinijia mimi nikashinda kulijibu kwamba kuna mtu alikuwa na mke wake alafu akawa na talaka tatu kwa nne, kaandika mwenyewe anadai kwamba alizikosea
Kama andikia talaka 4.
kuziandika katika mfuko ndani ya kuziandika makusudio kumpa, lakini akasema hii nimekosea, katika begi lake la kazi anatembea nalo, katika nyingine katika begi lake ya tatu ya nne akawa nazo kama nne. Alafu yule binti akaja kuziona, lakini si kwa siku zile, akapita kama wiki ama wiki mbili ama mwezi, akaja kuziona na begi lake. Alipoziona akazichambua, akazisoma, akazirejesha. Binti akasema bila shaka umeniacha, inabidi niondoke nyumbani. Baada ya kumwona akabidi akamfikishie ujumbe mume wake, bwana mimi nimekuta hichi na hichi na hichi kwenye begi lako. Bila shaka umeniacha, mimi talaka zangu hizi zimetoka. Lakini akasema mule mule niondoke nyumbani. Yule binti akaondoka, akabidi yule jamaa amfuatilie, akasema talaka sijakukabidhi, kwa hiyo bado sijajuzu kuwa ni mke wangu. Kwa hiyo hapa inajuzu zile talaka zimesii ama kama zimesii ngapi zote au moja au hazijasii zile talaka, sababu hajamkabidhi kwa vigezo vyake.
Mashallah. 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 Talaka ya Kiislamu mume akishainuia, akaitamka, akaiandika, tayari imekwisha tuka, yani imejuzu, imeshapita, hata kama mke bado hajapata taarifa. Huu ndio utaratibu. Ila ni lazima amjulishe kwa sababu aweze kukaa eda. Sawa? Kaandika karatasi ya kwanza talaka moja, akasema hapana, hii nimeikosea. Akaandika ya pili, kaandika hivyo hivyo. Ataulizwa aliandika kwa wakati mmoja au siku tofauti tofauti. Kama ni wakati mmoja, sheria inahesabu zote zile nne kuwa ni moja tu. Na mwanaume atakayetoa talaka tatu dabo kwa mpigo, nimekuacha talaka tatu, sheria inasema ni talaka moja hiyo. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas katika Sahihu Muslim, sahihi kabisa. Ndivyo Mtume alivyokuwa akihukumu. Mume atakayempa mkewe talaka tatu dabo, anamwambia hiyo ni moja. Lakini maimamu wanne wote wakasema tatu ni tatu. Kwa nini maimamu wanne mnakwenda kinyume na Mtume? Asema wakati wa maisha yote ya Mtume tatu alikuwa akihesabu ni moja. Maisha yote ya Abubakar akihesabu tatu kuwa moja.
Umar alipoingia miaka miwili ya awali katika uongozi wake alikuwa akihesabu tatu kuwa moja. Mwaka wa tatu Umar akasema, wanaume wanachezea sana talaka, kuanzia leo atakayetoa tatu tatu kweli. Ndio wanawachuoni wa sasa wote wamefuata kauli ile ya Umar. Lakini mimi nasema mweke Umar hapa, mweke Mtume hapa. Nani sisi tunatakiwa kumfuata zaidi? Kwa hiyo tatu ni moja. Rahisisheni mambo, okoeni ndoa nyingi. Ukimwambia tatu, ngoma imetoka shehe, ndio watu wanakosa ndoa. Hakuna ngoma hapa. Shangu, umeelewa?
Wa mwisho
Swala la mwisho.
Wabushe kwa Mazingi.
yule mwenye kilemba yule.
Mwenye kilemba. Huo sio shehe huyo.
Salamu alaikum.
Msana. Maana mashehe maswali yao vigongo.
Kidogo tayari ushafafanua, labda kwa faida. Mume kaoa mke wa pili, mke akamwambia, bana, mimi kuenza siuwezi, nipe talaka zangu zote tatu, sitaki moja wala mbili, nataka zote tatu.
Ndio. Tatu.
Talaka zikatoka kwa fujo. Baada ya mke kufanya fujo, ikabidi mume atoe zile talaka. Sasa ikaja ikhtilafu baina ya upande wa kiumeni na wa kikeni. Upande wa kikeni, baba mtu akasema, wewe ushaachwa talaka tatu, mpaka uolewe tena uachike, ndio uje uolewe tena na mume wako wa awali. Lakini yeye mwenyewe binti akasema, mimi nafuata msimamo wa nani? Wa Sayyidina Umar, wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hiyo kukawa kuna mvutano huo. Je, hapa msimamo unaotakiwa ufuatwe wa nani? Mume akisema anafuata msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mke akisema anafuata msimamo wa Umar?
Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa khairul huda huda Muhammad, au wa khairul hadyi hadyu Muhammad, na uongofu ulio bora ni uongofu wa Muhammad. Na katika sura 33 Al-Ahzab Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi mfumo, yani mfano wetu, kigizo chetu chema sisi ni nani? Ni Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe akasema fuateni sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu wanne, yani Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, si ndio? Tutawafuata masahaba wanne pindi ambapo sunna yao, jambo lao halitofautiani na nani? Na Mtume. Lakini Mtume lazima atangulizwe kuliko kila mtu. Talaka tatu za pamoja ni talaka moja. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Saidina Umar tunamheshimu, tutamweka juu ya kichwa chetu, tutamwambia utatuia radhi kidogo, tunakuacha sisi tunampenda Mtume kuliko wewe. Tumeelewana? Shehe wangu utakuwa mwisho wa fulana ya blue, maana tukupendelee kidogo. Alafu tunasoma dua jamani. Naam, salam.
Sheikh, nataka niulize ni kosa gani ambalo ukiomba kwa toba kwa Mwenyezi Mungu hata uombeje akusamehe?
Ni kosa gani ambalo ukilifanya basi Allah subhanahu wa ta'ala hatopokea tauba yako? Ndugu zangu, katika Suratu Zumar Allah anasema waambie waja wangu waliofanya maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa kuchupa mipaka na kufanya mengi katika maisha yao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe madhambi yote. Hakuna kosa ambalo Allah halisamehe, kwa sababu milango ya toba iko wazi. Mlango wa toba ukifungwa pale hapokei, na ukifa hali ya kuwa hujatubia kwa dhambi ya shirki uliofanya, peponi kwenda ni kazi sana. Allah hamsamehi atakayekufa na dhambi ya shirki hali ya kuwa hakutubia. Muda kuwa uko hai, milango ya toba hufungwa katika maeneo makuu mawili hapa duniani. Jua likichomoza upande wa pili, katika alama kubwa 10 za kiyama, jua litachomoza upande wa pili. Hivi sasa jua linachomoza upande gani shehe wangu? Huku wapi? Mashariki. Alafu linazamia kwenda wapi? Magharibi. Siku asubuhi tukiamka likachomozea magharibi, ujue shekhe mambo paragumu, jamaa kashapewa mdomoni, kiyama tayari. Sasa jua likitokea upande wa pili halitokwenda mpaka mwisho, linakuja mpaka katikati hapa saa 6, alafu linarudi tena. Kengele kimeshapigwa, warning kwamba bana, ngoma nzito wamejisemea vijana pale. Shekhe, hata utoi machozi ya damu, Allah akusamehe.
Na sehemu ya pili, ukiwa katika sakaratul maut, umefanya mengi, unaona unakufa, ya Rabbi nisamee, nilifanya hivi. Katika Suratul Nisa anasema na toba haitokubalika pale ambapo kisha ona sasa umauti hayo unakata roho, pale hatakusamehe. Ndio maana tuliambiwa hivi, kabla ya jua kuchomoza upande wa magharibi na kabla kufikia katika sakaratul maut, uchungu wa mauti, tutubie tukiwa hivyo wazima. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.